Na ingine jambo ambayo iliyonijia ni kusema juu ya wakati wa vilio. Wakati wa vilio kwetu vikifika, yaani inakuwa kama vile sijue ni nini, njo wakati wa kukorogana kwa jamaa, njo wakati wa jamaa kubishana, matengano ndani ya jamaa, kusemana oli batu baingie kukilio bafikirie maisha, baone gisi maisha ni ubatili inapita, maisha ni mafupi yanapita, lakini pale ni masongisongi, kusemana, kutetana, kwanza uliza aliacha hii nini na nini, alitengeneza, alitubu, maneno maneno tu. Hayo mambo sio mazuri wapendwa. Siku ya kilio ni siku ya kuhimizana. Siku ya kilio ni siku ya kufarijiana, haiko siku ya maneno maneno. Hayo yote tuyaache, sio vizuri, na tusiwanyanyase wajane. Wajane tuwasaidie. Mjane deja kupoteza mume wake sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi. Mtu mumulishi naye miaka onjo namjua mzuri zaidi, anakutangulia, awe baba awe mama, kisha mnaanza kumsema mjane, kumuonea, kumtesa. Hapana. Na maandiko yanasema kabisa, anayeonea mjane Mungu atajishughulisha na yeye, anayeonea mayatima Mungu atajishughulisha na yeye. Na kuanza kusema maneno maneno, oh, mtu hivi na hivi, bafulani njo balimloga hivi na hivi, oh, na pengine kusingiziana maneno yasiyofaa. Hayo mambo sio mazuri.